Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Na imani kuna klipu ambayo inazunguka kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, hususan katika mitandao ya Instagram pamoja na WhatsApp, watu wakirushiana klipu hii. Ni klipu ambayo inatokea jijini Mwanza ikionyesha baadhi ya mgambo wakimnyang'anya mfanyabiashara wa matunda aina ya ndizi, wakiyatoa kwenye toroli lake na kuweza kuyaingiza kwenye gari aina ya Toyota Hilux. Waziri Innocent Bashungwa inamnukuu, nimeona video hii inayosambaa mitandaoni ikionyesha matunda aina ya ndizi ya mfanyabiashara mdogo yakipakiwa na mgambo kwenye gari aina ya Toyota Hilux, na inasemekana tukio hili limetokea jijini Mwanza. Nimemwagiza mkuu wa mkoa Mheshimiwa Engineer Gabriel kufuatilia kubainisha wahusika na hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Ninaendelea kuwaelekeza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha zoezi la kuwapanga wafanyabiashara wadogo wa machinga linafanyika kwa utulivu na amani na kujali utu. Wakurugenzi na wakuu wa wilaya, mpaka haya yanatokea kwenye maeneo yenu, mjitathmini kama mnatosha. Mwisho wa kumnukuu Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa aliweza kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabrieli naye ameweza kuzungumza na kutoa maelekezo zaidi. Uongozi wa halmashauri na wenyewe pia uliweza kutoa neno baada ya tukio hili.
Kitendo cha kukamata mfanyabiashara mdogo mdogo na kumwaga bidhaa zake zile ambazo ni ndizi kwenye gari, kuzitupa kama vile sio chakula, kitendo hicho hakifai kabisa. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tunalaani kitendo hicho. Aidha, hatua tayari zimekwisha chukuliwa na halmashauri ya jiji la Mwanza, ikiwa ni pamoja na kumwondoa katika operation yule mgambo na kumchukulia hatua stahiki za kisheria. Wafanyabiashara wetu wa matunda, wa bidhaa za matunda, wamekuwa wakitumia ujanja wa kuweka bidhaa katika matoroli kiasi kwamba anaonekana kama ametoka katika soko la jumla jumla akienda kwenye soko dogo. Lakini hii imekuwa ni tekniki ya wafanyabiashara wetu, na tunaendelea kuambia kwamba njia hiyo tumeifahamu, lakini tunacholaani tu kwa ujumla ni kile kilichofanywa na askari wetu wa mgambo kutupa chakula, ile haikuwa sawa. Na tuendelea kuwaomba wafanyabiashara wetu waendelee kufanya biashara katika maeneo ya masoko, wasipite na matoroli kujaza mizigo barabarani katika maeneo ambayo tayari yamekwisha katazwa kisheria.
Kiukweli mimi kama mwenyekiti wa shirikisho limenitatiza sana, limeniumiza sana. Na huyo mgambo alikuwa ni mtu wa kupiga piga sana watu, lakini nimempigia mheshimiwa mkurugenzi, tukawa tumewasiliana kwamba yule mgambo sasa kamtoa katika operation ile. Kwa hiyo ni kipindi ambacho machinga huwa anapenda elimu, lakini yule mgambo alikuwa hataki elimu na kuwapiga watu bila sababu yoyote. Sasa kamkuta mtu na ndizi zake anafanya biashara, kafika pale kamwagia ndizi wanavyoona, lakini kwa kuwa mkurugenzi ni msikivu, tumempigia simu na tumewasiliana, ni kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana. Lakini ninachowaomba sasa wamachinga hawa waende sehemu husika walipopanga serikali, tusitibuane na serikali, tufanye kwa sababu tumepewa vizimba, twende tukafanye kazi kwenye vizimba vyetu.
Kubwa katika yote, tunalaani kwa nguvu zote tukio ambalo limetokea siku ya leo. Mambo yafuatayo nimeweza kuyatambua. Kwanza, kwenye gari lililohusika ambalo ni gari la halmashauri ya jiji, na kitendo hiko cha aibu na unyanyasaji dhidi ya mwananchi, hapakuwepo na mtumishi kutoka halmashauri ya jiji. Ufuatao ni uamuzi wa uongozi wa mkoa wa Mwanza. Namba 1, namwagiza mkuu wa wilaya ya Nyamagana awavue, awaondolee hadhi ya kuwa askari wa jeshi la akiba kikosi chote kilichohusika leo hii katika tukio, ikiwa na maana kwamba hawataweza kufanya kazi tena kama ni jeshi la akiba. Na watakaoondolewa hadhi hiyo ni wafuatao: MG Chacha Kisheri, MG Festo Pasco, MG Joel Lucas, MG Jackton Joseph, MG Barwan Isa, MG Musa Bwire, MG Mboji Shishinwe na MG William Kabadi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alifanya hilo mara moja kuanzia muda huu. Lakini pili, namsimamisha majukumu yake mratibu wa jiji la Mwanza wa zoezi la upangaji wa machinga kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Yahya Sekiete. Nampa masaa 24 ili ajitathmini na kujieleza kuhusiana na tukio hili ili mamlaka zichukue hatua. Wito wangu kwa viongozi wote wa mkoa, namba 1, lisitokee tena jambo kama lililotokea leo hii.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, endelea kufuatilia habari mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa. Mimi langu jina ni Hudi Hudi. Usisahau kushare, kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.